Nyumbani kwa Faustin Odaba unapoona mifuko ya plastiki ya kila aina ambayo kawaida ni ya kubeba bidhaa kutoka madukani, utadhania ni uchafu. Na hata unapomuona akiiosha utashangazwa na ufikiri ni mzaha anaofanya, lakini mifuko hii ndiyo nguzo ya biashara zake. Na baadaye huipasua na ndipo anapopata nyuzi
Nitakata hivi. Tuseme sasa nilikuwa nataka kushona mfuko wa blue na white. Nitakata pia mwingine hivyo na kisha nitaanza kuunganisha.
na kuishona pamoja ili kuunda anachotazamia. Na anapomaliza kushona basi ndipo anapojionea bidhaa aina nyingi kutokana na ufundi huu, hasa mikoba ya kina dada katika mitindo ya kila aina na rangi za aina yote kutokana na rangi za mifuko anayotumia, mifuko ambayo kawaida ingeishia jaani. Ni hapa anapotueleza vipi aligundua ufundi huu ambao sasa ndio unampa kipato chake.
Nikaja nikakutana na mama mmoja mzungu hapo Arboretum. Ilikuwa siku ya Environment Day na alikuwa akishona mifuko. Ni mama mzee, hawa mama wazee kabisa. Nikamkaribia, akanionyesha vile hii mfuko ilikuwa inakatwa. Nilikuwa nashindwa utatoaje uzi kwa hii mfuko.
Asema kuwa haikuwa rahisi kuanza, lakini sasa faida anapata kutokana na bidhaa ambayo inaonekana haina maana kubwa. Mkoba mmoja anaweza kuuza kwa shilingi 500 hadi shilingi 1200 hapa nchini. Pia ameweza kuuza mikoba hiyo nchi za nje anakoiuza angalau shilingi 3000. Biashara iliyompa umaarufu wa utunzi wa mazingira. Pia amekuwa mwalimu wa kufunza ujuzi wake na hapa pia anajipatia hela.
Nilipoanza kushona nikaona peke yangu ni vizuri pia nisambaze huu ujuzi kwa wamama kwa sababu wana skill, wana ujuzi ule wa kushona. Nikaanza kutumia vikundi vya wamama, nikaanza hata kutumia institutions. Nimekuwa kama shule nyingi sana nikiongelesha wanafunzi. Sana sana huwa napenda kuongelesha wanafunzi wale wako form 3, form 4, ili kidato cha 4 na cha 3, ili wakitoka wakienda huko nje wasijione kama hawana kitu cha kufanya.
Kando na kumridhisha kifedha, yeye kama mwanamazingira anasema imemsaidia kudumisha usafi.
Na huwa inanisumbua roho yangu nikiona mama akiingia na mfuko wa plastiki nyumbani amebebea chakula nzuri. Na akitoa hiyo chakula anatupa huu mfuko nje. Na ukitoka nje unaenda unachafua. Wanyama wetu wakila kama ng'ombe watakufa. Ikienda kwenye mchanga mmea haiwezi mea. Ikienda kwenye mitaro, mitaro zafungana. Ukiona jiji zetu zinachafuka kwa sababu ya hii mfuko.
Amepata wateja wa kila aina. Kando na mikoba, bidhaa zake zingine Faustin anazotengeneza ni kama mikeka ya nyumbani na mazulia, vile vile kofia.
Ukiangalia hivi vile vikapu vile ziko, kila kikapu iko na style yake. Kuna ile ya square, kuna ile ya round, kuna ndogo, kuna zile za mkamba mrefu. Na hata kwa saizi vile tunaongea hivi, nina vijana hata wa university wameniambia niwashonee zile za kubebea laptop.
Kwa kawaida mifuko kama hii huwa ni uchafu, hutupwa tu njiani na kukanyagwa. Lakini hapa kwa Mama Faustin mifuko hii ni dhahabu, kwani imempatia faida kubwa kando na kumpatia umaarufu ulimwenguni. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.